Harmonize, as you know, sio shida zake kutangaza pale ambapo anaona anastahili kujitangaza. Ameamua kujitangaza rasmi kwamba ile Big Two yeye ni msanii pengine nambari mbili au nambari moja, cause amesema tu kwamba Big Two inakwenda kuachia wimbo this Friday. Kwa hiyo msanii nambari moja hapa nchini Tanzania na nambari mbili wanakwenda kuachia wimbo this Friday. So huenda yeye anamaanisha ni nambari moja au ni nambari mbili kati yake yeye na ALIKIBA, cause wanawachia wimbo ni Harmonize pamoja na ALIKIBA, ndo kitu ambacho anamaanisha. Kwa hiyo nambari tatu kwenye ile Big 3 basi mtamtafuta wenyewe huko, huenda sasa ndo mtampachika hapo DIAMOND au whatever, ila yeye tayari amekwisha jitangaza kwamba Big 2 wanakwenda kuachia kolabo ya pamoja ambaye ni ALIKIBA pamoja na Harmonize. So huenda anamaanisha ALIKIBA nambari moja, yeye nambari mbili, au anamaanisha yeye ndo nambari moja, ALIKIBA nambari mbili. Harmonize sio shida zake, hajaanza kujitangaza hivi leo wala jana, amekuwa akijisema huko kwamba yeye ndo msanii nambari moja hapa nchini Tanzania. So huenda nafasi hii, I mean safari hii ameamua kumpa hiyo namba moja ALIKIBA. I don't know, tusubiri tuone mambo yatakuwaje kuwaje, ila habari ndo hiyo. Siku ya jana kupitia ukurasa wake wa Instagram kule kwenye upande wa Insta story aliweka hadharani kwamba wao ndio Big Two, msanii nambari moja na msanii nambari mbili, Harmonize pamoja na ALIKIBA. How about DIAMOND Platnumz? How about Vanny Boy Rayvanny aka Chui? How about Marioo? How about sijui nani? Wengine huko sasa nambari tatu ndo mtajijua. Sio maneno yangu mimi Middle Simba, ni maneno ya Harmonize. Nadhani hii sasa Team WCB inawahusu. Je, unahisi hao wasanii wawili wanastahili kuwa Big Two, Harmonize pamoja na ALIKIBA? Niache maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments. I mean comment section. Mr. MIDDLE Middle Simba, hayo ndo majina yangu. Bye bye till the next time.